Saa hizi kuna watu wana orodha ya wagombea kwenye mifuko. Kila akiingia chumbani anafungua anachungulia. Akikutana na mwingine anaonekana anakaa unafuu nafuu hivi, anafanya biashara, wewe ugombei? Ah, sijafikiria bado. Lazima uangalie mchakato ndio unakuja. Na sisi ndio wenyewe wa kuwezesha mambo haya. Kwa nini unaweza kuchukua nafasi gani? Unaweza kuangalia udiwani, ukawa meya, ubunge, nini? Kiongozi wa chama. Tusitembee na wagombea mifukoni, ndio ujumbe wa chama. Tutakigawa chama. Kwanza uchaguzi bado. Tuwaache ambao wamechaguliwa wakamilishe kazi zao. Muda ukifika chama kitatoa tangazo. Na wale ambao wanataka kugombea wasubiri muda. Lakini watendaji na viongozi msitembee na majina mifukoni. Utatuletea tabu. Unamwaminisha mtu wewe ndio wewe, na ile posho ulionipa nimeshawapa wenzangu. Si umekutana juzi na mwenyekiti anatabasamu tabasamu. Sasa basi ndio ile posho ulioleta. Kumbe hata posho yenyewe umekula mwenyewe. CCM oye. Baadaye unamfuata tena, bwana sasa mwenyekiti anasema bwana ana jambo lake. Nini tena? Si umesikia kuna mtoto wake kapata ajali? Tengeneza utaratibu. Mwenzako fulani kamuona. Tunatengeneza mazingira ya vurugu. Matokeo yake siku atakapoingia pale hajateuliwa, atakuchukia wewe, atakichukia chama, atamchukia mwenyekiti na watu wengine ambao hawana hatia. Hivi vinjaanjaa hivi hebu tuvidhibiti. CCM oye. Make Mheshimiwa Yasini kwa kule Nzega nikazungumza hivi. Mtu mmoja akaniletea ujumbe, mbona katika kila mkutano unanipiga? Nikamwambia, mimi nimekupiga wewe? Sasa yale unayoyasema, akasema kumbe ule ni ujumbe wa chama sio wangu. CCM oye. Kuwe na utulivu. Sasa ukizunguka wewe na wagombea, unachukua kwa huyu, unachukua kwa wewe. Wewe ukionekana nyumbani kwako unataka 20,000 tu, unamtafuta mtu ambaye umesikia anataka kugombea. Tuma Tigo Pesa na ya kutolea. Tata vurugu. Matokeo yake baada ya uchaguzi tunatengeneza watu wamenuna, tunatengeneza makundi na kadhalika. Tusifanye hivyo. Na wale ambao watakuwa wanakiuka taratibu, ngazi zinazohusika ziwaite kwenye vikao halali vya kikanuni na kikatiba. Muda ukifika mtatangaziwa, mtaanza taratibu za kisheria. Lakini msifanye vurugu saizi. Tukishaleta vurugu baadaye tunakuwa na makovu. Na muda unakuwa mdogo baada ya uteuzi na kampeni, muda ni mdogo sana. Mpaka tuanze kukuita, unajua wewe, amwambia huyu bwana ili mumpate, mtafuteni shekhe fulani au mtafuteni mchungaji fulani. Tuanze kupanga appointment na mchungaji. Bwana muite ndugu yetu huyu. Bwana usinune, tuko pamoja. Nani? Muda unakwenda. Baadaye akiulizwa anasema bwana umekula hela zangu nyingi sana. Nani? Kamati ya siasa. Kumbe kamati ya siasa haijawahi hata kupata hiyo pesa. Kwa hiyo katibu mkuu wa chama chetu ameelekeza jambo hili. Tusitembee na wagombea mifukoni. Mtu amekununulia tu juisi, si unakunywa pombe bwana, hebu nipe bia tatu hapa, wewe unatosha kuwa diwani. Yaani mtu kununua bia tatu anatosha kuwa diwani? CCM oye! Tabora oye! Ujumbe huu unakuwa wanawafurahisha watu na kuna wengine wanawaudhi, lakini ndio ukweli, au sio jamani? Ndio ukweli. Huwa tunashindwa chaguzi kwenye baadhi ya maeneo kwa sababu ya matatizo kama haya.